Gani toka umeanza kusali kwenye kanisa hili la huduma Maisha Neema?
Nina mwaka mmoja.
Amen, amen. Ni kitu gani ambacho Bwana amekufanyia kupitia madhabahu ya huduma hii ya Maisha Neema?
Okay. Bwana amefanya miujiza mingi. Kisha kuumwa, kuna siku niliumwa nikawa nakohoa damu. Sasa pale ambapo nilikuwa nafanya kazi wakaniambia, nikawaambia hivi, mimi namwamini Mungu wangu. Baadaye akasema hivi, basi kama hutaki kunywa dawa nenda nyumbani ukatulie. Nikamwambia sawa, nitaenda kulala. Baadaye walipoona nimeng'ang'ania, basi nikawa naendelea na kazi. Siku ya pili damu ikawa katika, kifua kimeisha, kichwa kimeisha kabisa.
Amen, amen, amen. Na tatizo hili la kukohoa damu imekuwa ikikusumbua kwa muda gani?
Hapa nilikuwa ndo mara ya kwanza, ila kuuma waga nauma sana. Hata mwaka huu niliuma, kuna siku moja nilikuwa ndani ya gari nikaanza kutapika mle ndani ya gari. Baadaye nilipoingia kazini nikajisikia vibaya, nikaendelea na kazi ikaisha.
Ndugu yetu katika Kristo, ungependa kuwashauri vipi watu ambao wanakutazama online na watu ambao wapo kanisani hapa siku ya leo?
Wasikie tu sauti ya Yesu Kristo na mtumishi, wasikie sauti ya Yesu Kristo anavyosema na watii na muamini mtumishi wake anavyonena. Atakaposikia sauti yake na akamwamini mtumishi wake, yeye atasikia kama vile ambavyo nasema katika Zefania 1:7 anasema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao.
Amen, amen, amen. Pigie Bwana makofi kwa ushuhuda huu mzuri kabisa. Hakika Bwana yetu ni mponyaji, ukimtegemea yeye hakika.